Yeah.
Here we go, tumepata nafasi Manara TV hii leo ya kutembelewa na moja kati ya wachambuzi ambao wanafanya vizuri hapa nchini Tanzania kwenye masuala ya kabumbu, na lengo hasa la kufika hapa kwenye makao makuu ya Manara TV ni kuzungumza michezo, kutazama mechi mbili ambazo zimesalia katika timu zote 16 ambazo zinashiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu huu 2025 2026, lakini kubwa hasa kwa timu mbili kubwa kutokea Kariakoo. Hawa ni mapacha ya Kariakoo, Simba Sports Club pamoja na Yanga Sports Club ambazo zote kesho zitashuka dimbani muda sawasawa. Yanga atakuwa KMC Mwenge, Simba atakuwa pale Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya Singida Black Stars. Si mwingine ni Godfrey Mlanjize, unaweza kumuita chambuzi la system. Leo amefika hapa. Karibu sana Manara TV.
Ah, asante. Mandhari, mazingira, yes, kweli.
Sema mashallah.
Mashallah, Manara TV.
Tumebarikiwa utu na
Yeah, of course upepo mzuri nini. Ah, I say. Safi sana. Uko vizuri.
Karibu sana Godfrey Mlanjize, na bila kupoteza wakati hapa tuzungumze kuhusiana na kile ambacho kimekuleta hapa Manara TV.
Asante sana.
Kubwa ni kutazama mechi mbili ambazo zimesalia, tukimwangalia Yanga Afrika ambaye ni bingwa mtetezi, yeye amebakisha mechi dhidi ya TRA Sports Club ambayo atacheza kesho, lakini mechi yake ya mwisho ni dhidi ya JKT Tanzania. Wakati Simba yeye kesho atacheza dhidi ya Singida Black Stars na mechi ya mwisho ni dhidi ya KMC FC ambao tayari wamesha aga ligi kuu kwa msimu huu mpaka tena wakajitafuta championship kama watapata nafasi ya kurejea kwa msimu wa kesho kutwa. Lakini mechi ambayo wengi wanasema kesho wataitupia macho na masikio ni mechi ya mnyama dhidi ya Singida Black Stars. Kwamba ndio mechi itakuwa ngumu sana. Singida atamkazia Simba kwa maana tayari hana cha kupoteza. Kwenye nafasi nne za juu yupo pale, chini yake yuko TRA ambaye hata akishinda mechi zote mbili na Singida akapoteza mechi zote mbili, TRA haendi popote na Singida tayari ameshapata nafasi ya kwenda kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Tuanzie hapo, mechi ya Simba dhidi ya Singida Black Stars, kwako unaitazama vipi kwa jicho lako la kichambuzi?
Yes, bezi ni performance wise kati ya timu zote mbili. Simba Sport Club ambao ni wenyeji na Singida Black Stars ambao ni wageni.
Yeah.
Kwanza tunazungumzia atmosphere ya hii mechi yenyewe kwanza, ukiachana na performance. Haijawahi kuwa mechi rahisi kati ya Simba na Singida Black Stars.
Sahihi.
Nikitolea mfano kwenye mechi ya msimu jana ya kombe la FA, Singida Black Stars ndo alikatisha ndoto za Simba kuenda hatua ya nusu, I mean kuenda hatua ya fainali, pengine pia wangechukua kombe.
Ya finali. Yeah.
Ni Singida Black Stars ndo alimzuia. Lakini pia performance wise ya mechi yenyewe wanavyokutana Simba na Singida Black Stars huwa inatoa taswira ya ushindani wa kiwango cha juu kwa ujumla. Lakini pia twende kwenye base ya performance ya hizi timu zote mbili kwenye recent performance ama kwenye mechi za hivi karibuni. Ukiangalia Simba wameanza ku develop ama wameanza ku improve kwenye mechi zao hasa kwenye duru la pili. Sawa sawa. Ni kutokana pia na ujio wa Steven Barker na baadhi ya maongezeko ya wachezaji kadha wa kadha kwenye dirisha dogo, kwa mfano Anicet Oura, Ribasege, Clatous Chota Chama, Nickson Kibabage, Enoswi Remba, Ismail Toure pamoja na nani na Tanja Kasali, si ndio?
Kwenye dirisha dogo. Toure. Tanja Kasali.
Lakini pia huwezi acha pia maongezeko ya wachezaji wa Singida Black Stars dirisha dogo. Kuna kijana anaitwa Mosi Nduhumwe ambaye ameingia kwenye dirisha dogo mpaka sasa hivi ana magoli 14. Can you imagine? Singida kama kuna kitu wanakikopi na kupesti. Msimu jana wakati Jonathan Sowah amesajiliwa na Singida Black Stars, alisajiliwa dirisha dogo.
Yeah.
Lakini kwenye dirisha dogo hilo hilo kwenye hiyo temu ya pili Jonathan Sowah aliondoka na magoli 13.
13, yeah.
Imagine tena msimu huu Mosi Nduhumwe amesajiliwa dirisha dogo, lakini pia amevunja rekodi ya Jonathan Sowah magoli 13 ya magoli 14. Kwa kuna vitu kama vinafanana fanana ama vinawiana wiana kwenye muktadha wa Singida Black Stars.
Tuje kwa Singida Black Stars yenyewe kwenye performance yao kuanzia wameanza msimu. Wameanza msimu vizuri, wakaja katikati wakavurunda. Akaja Miguel Gamondi akairudisha kwenye momentum Singida Black Stars, ikaanza kupata matokeo. Lakini wasi Miguel Gamondi alivyoichukua Taifa Stars, Singida Black Stars ikaanza kusuasua.
Kusuasua.
Lakini baadaye kwenye mechi ukiangalia takribani 5 mpaka 10 za mwisho, Singida Black Stars imeanza kugain momentum. Ukiangalia mechi zake nyingi za hivi karibuni, alitoka kumpiga Dodoma Jiji goli 5, ambapo Mosi Nduumwe ndo alibuka mfungaji wa hat-trick wa kwanza kabisa kwenye ligi.
Wa hat-trick.
Lakini juzi ametoka kumtwanga Tanzania Prison magoli 3. Mosi Nduumwe pia amefanyaje? Ameingia kwenye rekodi ya magoli ya kufunga magoli. Rudi kwenye mechi zingine pia Singida Black Stars wamekuwa wakipata matokeo mechi baada ya mechi. Maana yake tayari tunazungumzia ile confidence, ile momentum ya performance wise ya Singida Black Stars sasa hivi iko juu kulingana na kile ambacho wanakivuna ndani ya dakika 90. Kwa hiyo timu ambazo zinakutana ni timu ambazo zote zipo kwenye level, kwa mfano sawia kwenye performance. Huyu ana performance nzuri na huyu pia ana performance nzuri. Huyu ana takwimu nzuri kwa wachezaji mmoja mmoja ambao wamewasajili dirisha dogo, lakini Singida Black Stars naye ana takwimu, wakisema wafungaji bora yupo pale Mosi Nduumwe. Kwa hiyo wanacho cha kujivunia.
Okay.
Kwa hiyo ni timu ambazo zinakutana katika muktadha tofauti tofauti na weight kidogo zinakuwa zimepishana kidogo, lakini takriban hawa wapinzani wanakutana wakiwa kwenye level ambayo tunaweza tukasema kuna usemo huwa anasema ni kuna similarities na difference, yani utofauti lakini ni kidogo sana. Unaweza ukaa mko sawa lakini ni kwa kiwango kidogo sana kwenye level ya performance ukichukulia kwenye hiyo engo. Lakini pia ukija kwenye engo ya wachezaji sasa mmoja mmoja, unaweza kuona sasa ya Simba wako juu ya Singida Black Stars kwa sababu anakupa namba Aura, anakupa namba Libasige, anakupa namba Clatous Chota Chama, anakupa namba Neo Maema, ameingia kwenye hiyo rekodi, anatoa assist lakini anafunga, anakupa namba mchezaji mwingine ambaye anaingia Elie Mpanzu ana assist sasa hivi 9. Hakuna mchezaji ambaye amepiga assist nyingi kuliko Elie Mpanzu, si ndio? Kwa wachezaji mmoja mmoja kwenye quality wise Simba wako juu ya Singida Black Stars.
Okay.
Lakini tukirudi sasa kwenye muktadha wa ushindani, tunazungumzia Singida Black Stars hii hapa, Simba hii hapa, dakika 90 za Isamuhyo.
Simba hii hapa. Dakika 90. Isamuhyo pale.
Naiona Simba ina uhitaji zaidi wa mechi kuliko Singida Black Stars.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu Simba bado ipo kwenye mbio za ubingwa. Lakini Singida Black Stars yeye hana cha kupoteza kama ulivyozungumza. Maana yake Singida Black Stars anaingia kama timu ya pili, ukiachana na performance ambayo ameitoa, lakini anaingia kama timu ya pili kulingana na condition za nafasi ambazo wako nazo, lakini pia kulingana na quality ya wachezaji wa Simba pamoja na Singida Black Stars.
Okay.
Kwa hiyo yes.
Godfrey, hapo hapo tunasema au nakubali kwamba Simba atajutia sana kutokumfunga Yanga kwenye mchezo wa pili ambao ulichezwa pale Mbweni, Meja Jenerali Isamuhyo, kwa maana kama angekuwa amepata alama 3 mbele ya Yanga Afrika, huenda sasa hivi tusingekuwa tunazungumza kwamba itokee TRA amfunge Yanga, JKT pengine atoe suluhu au amfunge Yanga ndio Simba apate ubingwa na kurejea kwenye ufalme wake.
Kwangu mimi siamini hilo asilimia zaidi ya 100. Siamini kwamba mechi ya Yanga dhidi ya Simba ile, amini Simba dhidi ya Yanga ndio ilipoteza ubingwa.
Simba dhidi ya Yanga.
Kwangu mimi nasema Simba ilianza kupoteza ubingwa since wameanza ligi kuu Tanzania bara.
Okay. Hawakuingia na malengo ya kutoa ubingwa msimu huu.
Yes, na ukiangalia hata ile temu ya kwanza Simba ilikuwa imevurugika, Simba ilikuwa imetawanyika, Simba ilikuwa kila siku kulikuwa na migogoro Kuanzia nje ya uwanja, lakini ile migogoro nje ya uwanja ikaenda kuaffect performance ya timu ndani ya uwanja, si ndio? Kwa hiyo Simba ilianza migogoro ama ilianza kupoteza ubingwa namna ambavyo waliingia ama walianza ligi, ndio hapo hapo walipoanza. Nimetolea mfano kwamba Simba imegain momentum baada ya dirisha dogo na baada ya usajili wa nani, baada ya kuja kwa Steven Barker. Rudi Simba kabla ya Steven Barker ama kabla ya usajili wa dirisha dogo, Simba ilikuwa na Pantev, Simba ilikuwa na Selemani Matola, Simba ikawa na huyu Hemed Morocco.
Usajili wa dirisha dogo.
Simba imekuwa ikibadilisha makocha zaidi, lakini sio tu kubadilisha makocha, lakini mwenendo wa timu nje ya uwanja, migogoro ile ilikuwa inaathiri hasa performance ya wachezaji ndani ya uwanja. Imagine ndani ya term moja mmebadilisha makocha zaidi ya wanne, hauwezi kupata ile rhythm ya timu ikakupa kile ambacho unakihitaji.
Wanne.
Kwa hiyo hapo Simba ndipo ambapo walianza kutupa taulo lao kwenye ubingwa. Yaani hapa tunazungumzia ushindani wa kubakisha alama mbili, ni baada ya ujio wa Steven Barker ndo tunaiona sasa Simba inaanza kuleta ile ladha ya ushindani na unaanza kuiweka kwenye poti ya title contender.
Steven. Okay. Kwa maana hiyo asingeingia Steven Barker pale kwenye kikosi cha Simba Sports Club, huenda sasa hivi hata asingekuwa kwenye nafasi ya pili.
Kwanza hizo tu mechi ambazo umezizungumzia za dabi mbili ambazo Simba imetoa sare na Yanga, manake hizo zote Simba alikuwa nafungwa kama asingekuwepo Steven Barker. I'm sure 100%. Kwa nini? Kwa sababu ya mentality ambayo walikuwa nayo Simba. Hebu turudi kwenye mechi ya kwanza kabisa kabla hii mechi ya Isamuhyo ya Zanzibar.
Ile Zanzibar.
Rudi kwenye mentality ya kuanzia mashabiki, viongozi na wadau wengi walivyokuwa wanaiona Simba dhidi ya Yanga, weight ilivyokuwa kabla ya Steven Barker kuanza kuishangaza, kwa sababu mzani ulikuwa umeegemea, kila mtu aliamini ile mechi asilimia zaidi ya 70 Yanga alikuwa anaenda kufanyaje? Alikuwa anaenda kushinda, lakini kilichobadilisha mwelekeo ni ile mechi ya kwanza.
Kupata matokeo. Okay.
Kwa hiyo ni Simba yenyewe kuimprove kutoka kwenye kufungwa zaidi mara 6 mfululizo mpaka kupata sare.
Sawa.
Kwa hiyo kwangu mimi hapo tu ile mechi ya Jenerali Isamuhyo haijaamua kwamba Simba kuwa bingwa, ila Simba kuwa bingwa alianza kutoa matokeo na mwenendo mbaya kuanzia mwanzo alivyoanza ligi.
Okay.
Yes.
Tumtazame Yanga Afrika ambaye yeye kesho atakuwa pale KMC Complex Mwenge dhidi ya TRA Football Club, mchezo muhimu pia kwa wananchi Young Africans, na naona tayari wameupa jina kwamba aibu wataona wao, ikiwa ni mchezo wenye alama tatu ambazo alama tatu hizi ni muhimu zaidi sana kwa Yanga ili kuweza kufikia malengo yao ya kutoa kikombe mara tano mfululizo.
Yeah. Yeah. Ni muhimu.
Kuna ugumu ama urahisi kiasi gani kwa Yanga kupata matokeo dhidi ya TRA ambayo na yenyewe si kinyonge mbele ya Yanga Afrika?
Yeah. TRA hapa, Yanga hii hapa. TRA ana kumbukumbu ya historia alivyokuwa Tabora United.
United.
Alishawahi kumfunga Yanga pale Azam Complex, si ndio?
Yanga. Sahihi.
Lakini TRA pia ana kumbukumbu alishawahi kutoa sare na Yanga kule Sheikh Amri Abeid, si ndio?
Sheikh Amri Abeid.
Lakini TRA pia amefungwa na Yanga Tabora wakati jina likiwa Tabora, zaidi ya magoli matatu, ilikuwa magoli 4, si ndio?
Yeah. Tabora.
Kwa hiyo ni timu ambazo zinakutana, lakini pia TRA anaingia pia naye hana pressure kwa sababu yuko nafasi ya ngapi? Ya 5, si ndio?
Ya tano.
Hana kugombea kuingia kwenye top 4 kwa sababu anayomwacha amemwacha kwa pointi nyingi, si ndio? Hashuki daraja, lakini hana cha kupoteza in total way, yani kwa ujumla tunaweza tukazungumza hivi. Lakini haijawahi kuwa pia mechi rahisi wakikutana TRA na Yanga, si ndio? Yanga ni timu ambayo imekuwa kwa mechi za hivi karibuni. Mimi natolea mfano, sijui atakaonielewa atanielewa vizuri ama watakavyoichukulia hii. Kwenye mechi ambazo Yanga wamecheza wakiwa na Moalin hata na kwa kidogo na coach Pedro Gonçalves, Yanga imekuwa ikirely zaidi kwenye matokeo ya ujumla. Tunazungumzia sio performance wise ndani ya uwanja. Niweke sawa, timu inaweza isicheze vizuri lakini ikapata matokeo sawa sawa.
Matokeo. Yeah.
Kwa hii mimi na kutolea mfano humu kwenye mechi tatu ambazo Yanga wamecheza. Lakini pia nikirely kwa zile tunasema press za makocha ambao Yanga wamekutana nazo.
Ndio.
Kuna mechi alicheza na Mashujaa, nenda kasikilize, Yanga ilishinda.
Alishinda.
Nenda kasikilize ile press ya Julio kwamba ni makosa ya wachezaji wangu ndio wamesababisha tumepoteza, Yanga amefanyaje?
Okay. Tumepoteza.
Ameshinda. Kwa sio performance ya Yanga. Ukiangalia ndani ya dakika 9 kuna maeneo ambayo Mashujaa walikuwa wanaweza kutengeneza moment za kuweza kuitaka mechi, lakini makosa yao binafsi ndio yaifanya ile mechi waipoteze. Rudi pia kwenye mechi dhidi ya Namungo, Yanga walishinda sawa sawa, walishinda goli moja kama sikosei, si ndio?
Yeah.
Walishinda, walifungwa magoli matatu, walishinda Allan Okello, kuna magoli alifungwa kama sikosei magoli matatu. Nenda kamsikilize Juma Mgunda. Mechi ile anasema tulikuwa walishinda 3-1. Anasema mechi ile tulikuwa tumefanyaje? Kuna mahali tulikuwa tumeishika, lakini baadhi ya makosa ya wachezaji wangu yakafanya tufanyaje?
Tupoteze mchezo.
Tupoteze mchezo. Rudi kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate kwa Fred Felix Minziro Kataraia, namna Fountain Gate walivyocheza, afu msikilize Fred Felix Minziro atakwambia ni kweli, mchezo tumecheza mzuri, ila ni makosa binafsi yalitufanya tupoteze mchezo.
Kataraia.
Maana yangu ni nini? Narudi pale pale, kumbe sio Yanga bora kwenye performance, ila Yanga imetumia ukubwa wake kucounter makosa ya timu pinzani kufanyaje kushinda. Ila ukija kwenye toto, kwa ujumla kwa performance, Yanga imekuwa na kiwango sio ile Yanga ambayo mimi binafsi nimeizoea. Sawa sawa. Alafu rudi nimemsikiliza tena Ally Kamwe leo. Anasema watu naona wameshaipa Yanga ubingwa. Naona kama wanatujaza kichwa. Kwa tafsiri ya haraka unaweza ukasema kwamba kuna watu wanajaribu kuwapa wanawapa kichwa Yanga kwamba ili wavimbe ili waende kupoteza mchezo. Lakini Ally Kamwe ni msemaji wa Yanga, lakini Ally Kamwe alikuwa ni mchambuzi, anaujua mpira vilivyo, anajua mazingira ya namna ya kuzicheza hizi mechi kwa dakika 90 kwenye performance wise, namna ambavyo ni kugumu, namna gani kuweza kutoa ubingwa ikibakia mechi mbili na mna tofauti kidogo na mpinzani.
Yeah. Na mpinzani wako.
Nikitolea mfano kwenye bingwa wa EPL umu
Sisi sasa Arsenal.
sisi Arsenal, so, kumbe nimevaa. Bingwa wa EPL aliamuliwa mechi mbili za mwisho.
Ndio.
Man City anacheza na Bournemouth. Bournemouth alikuwa anajua na hana cha kupoteza, alikuwa nafasi ya 6, si ndio?
Yeah.
Lakini alimshika Man City akafanyaje? Akatoa sare.
Sawa.
Sare ikaifanya Arsenal ifanyaje? Iwe bingwa. Japo sare Yanga akitoa sare kesho bado haiamui bingwa nani.
Kwa maana alama zitakuwa ziko sawa.
Hata alama itakuwa sawa, lakini bado kuna tofauti ya magoli.
Tofauti ya magoli ya kufunga na
Yanga wako mbali sana. Pengine Simba labda wafunge magoli 15 kesho, ila utamfunga Singida Black Stars, kitu ambacho
Cha kufikirisha.
cha kufikirisha. Yes. Kwa hiyo Ally Kamwe amezungumza kitu cha football. Kwangu mimi pia huwa naamini kwenye mpira wa miguu, pamoja na Yanga wana uhitaji mkubwa wa mechi kesho, lakini kwa TRA pia nao kwa sababu wanaingia hawana pressure. Kama wanaingia hawana pressure, mpinzani ndo huwa anaingia kama ambavyo ilivyo kwa Simba na Singida Black Stars, ataingia na pressure zaidi kadri muda unavyozidi kwenda. Kama Yanga anashindwa kupata magoli ama anashindwa kupata matokeo, Yanga anakuwa kwenye pressure zaidi kuliko TRA, kwa sababu huo ni mchezo wake wa umuhimu zaidi kuliko TRA.
TRA.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini Yanga kwenye quality ni Yanga ambayo ina kila sababu ya ushindi, Lakini bado nabaki pale pale kwenye football, lolote linaweza kutokea, kama ambavyo Singida Black Stars na Simba lolote linaweza kufanyaje kutokea.
Okay. Umegusia hapo kuhusiana na Yanga kwamba sio Yanga ile ambayo wewe umeizoea.
Yeah.
Godfrey, unaweza ukatuweka wazi. Yanga Afrika, baadhi ya mashabiki pia wanazungumza na wanakiri kweli kwamba Yanga yao kuna namna kama wamepoteza ladha.
Yeah.
Eneo lipi hasa kwa Yanga Afrika wamepoteza ladha, licha ya kwamba wanacheza mechi ngumu zenye ushindani, wanapata matokeo na bado wako ndani ya malengo yao ya kutetea ubingwa, lakini eneo lipi hasa ambalo wanapaswa kulitolea macho ili kuhakikisha wakirejea msimu mpya basi inakuwa Yanga ile ambayo ikiingia tu uwanjani kila mtu anasema yes, hii ndio Yanga ninayoifahamu mimi?
Yeah, mara nyingi huwa nasema sometimes matokeo huwa yanaficha vitu vingi sana, si ndio? Eh? Yaani ukiwa na matokeo mazuri huwa yanaficha mpaka madhaifu yako ambayo uko nayo. Young Africa mimi nimeifuatilia kwa muda kwa msimu huu. Magoli yao mengi sana ambayo wanafunga, nazungumzia sasa performance ndani ya uwanja. Magoli yao mengi ambayo huwa wanawalazimisha wapinzani kufanya makosa kwenye eneo lao la kiulinzi. Kwa hiyo magoli yao mengi ambayo wanafunga yanaanzia kwenye eneo la katikati kwenda mbele, si ndio? Magoli machache ambayo wanafunga huwa yanaanzia kuanzia kwenye build up, yanakuja kwenye progression eneo la katikati, then yanakuja kwenye creation ama kwenye final third. Hapo sasa ndo unaanza kuiconsider hii Yanga bora. Nikutolee mfano Yanga ya Nabi, yaani inakufunga huku inakubembeleza, sawa sawa, inakufunga huku inakupuliza. Mpira wa safu unaanzia nyuma kwa kina Djigui Diarra, unakuta Khalid Aucho wanacheza pale, kina Dickson Job, si ndio? Wanasogea mbele, kuna unakuta kina Aziz Ki wanafanya ya kwao kwenye eneo la creative, wanamaliza kina Fiston Kalala Mayele. Wewe mwenyewe unasema yes, hii Yanga ni Yanga ambayo inacheza sex football, sawa sawa. Lakini rudi kwenye Yanga ya Miguel Gamondi, anakwambia we play like we trained, yani tunacheza kama ambavyo tumefanya mazoezi uwanjani.
Mazoezi.
Unaiona flow ya timu kuanzia nyuma, eneo la katikati mpaka eneo la mwisho la ushambuliaji. Hiyo ni Yanga ambayo mimi nimeizoea kwangu mimi, lakini Yanga ya mwisho mwisho nimeifaidi kwa Said Ramovic, sawa sawa, eh?
Okay.
Gusa achia, twende kwao.
Wow.
Huwezi kugusa uachie kwenye eneo lao pale pale, unaanza kugusia nyuma, unagusa kwako, unaachia, unasogea, unaenda kwa mpinzani.
Kwa mpinzani.
Mwisho wa siku Yanga ilikuwa na clear structure ya namna ambavyo wanacheza football na inaonekana kabisa mpango kazi wa Yanga kuanzia kwenye eneo la build up, progression mpaka kwenye eneo la final third. Rhythm inaonekana, identity inaonekana. Rudi kwenye Yanga ya Romain Folz, ya nani huyu aliondoka, Pedro Gonçalves, mpaka ya Moarim. Hauoni rhythm kama hiyo. Huoni. Yanga imekuwa ikitegemea counter press ama kulazimisha makosa kwenye safu ya ulinzi ama kwenye eneo la mpinzani. Magoli yao mengi wameyaokotea. Kwa hiyo wamepata matokeo mengi kwenye aina ya uchezaji mmoja.
Mmoja. Okay.
Hiyo ndo maana ya mimi nasema kwamba kuna sehemu ambapo Young Africans hawako sawa, ila wao hawawezi kuona wako sawa kwa sababu wanapata matokeo.
Okay.
Yeah.
Msimu jana mechi ya mwisho iliamua bingwa ambayo ilikuwa ni dabi ya Kariakoo Juni 25, siku kama ya jana.
Yes. Yeah.
Msimu juzi Yanga tayari alikuwa bingwa akiwa na michezo kadhaa mkononi. Lakini tukija msimu huu wa 25-26, Yanga na mechi mbili, Simba na mechi mbili. Yoyote kati yao ana nafasi ya kuwa bingwa kulingana na matokeo ya mpinzani. Endapo Yanga atapoteza, Simba akapata ushindi, au Simba akapoteza zote, Yanga akapata ushindi, mmoja kati yao bado ana nafasi. Kuna pressure ndani ya Simba, kuna pressure ndani ya Yanga.
Yes.
Nani mwenye pressure kubwa zaidi ya kuhakikisha kwamba anamwombea mpinzani akapoteze mechi zake ili yeye apate ubingwa? Kwa maana itakuwa ni historia kwa Yanga kutoa ubingwa mara 5 mfululizo.
Yes. Yeah. Mwenye presha kubwa ni Simba. Kwa nini ni Simba? Kwa sababu hajatwaa ubingwa kwa muda mrefu sana, na presha kubwa inazidi kuja kwa sababu unajua hizi timu mbili za Kariakoo huwa zina tamaduni zao, sawa sawa.
Ndio maana anasema kuna muda ukiwa unashinda unashinda, kuna madhaifu ama kuna vitu vingi sana ambavyo vinafichika ndani yake. Kwa pressure kubwa ipo kwa Simba kwa sababu ya muktadha mzima wa kuto kutwaa ubingwa kwa muda mrefu. Kwa mfano tuje kwenye story wise sasa, let's say kwenye vyombo vya habari. Yaani Yanga ikitoa ubingwa sio story sana. Hebu niambie Simba ikitoa ubingwa ni story kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Simba haijatoa ubingwa kwa muda mrefu.
Mrefu.
Kwa hiyo ikitoa ubingwa na mazingira haya ambayo yalivyo sasa hivi, manake itakuwa ni moja ya story ambayo itakuwa ni ya kuvutia na ni story ambazo zita trend zaidi kuliko Yanga kutoa, kwa sababu tayari ameshatoa ubingwa zaidi ya mara nne. Kwa hiyo kutoa ubingwa mara tano ni kitu ambacho wengi pia hata ligi ilivyoanza walitegemea Yanga ingetoa ubingwa kwa sababu ya quality ilivyokuwa imeanza na mazingira ambayo Young Africans imejiwekea.
Mara nne.
Lakini mimi nataka nisisitize hapo, niongee kitu. Kwa mfano ikatokea Yanga akatoa ubingwa, bado tutakuwa tumepata bingwa dhaifu sana kwa msimu huu kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Ukiwa na maana gani dhaifu? Kwamba Yanga ni dhaifu, haistahili kutoa ubingwa. Kwa maana ni bingwa mara nne mfululizo, iweje msimu huu awe dhaifu?
Tutakuwa tumetoa bingwa dhaifu kwenye ligi. Kwa nini? Kwa sababu Yanga ambayo imetoa ubingwa kwenye misimu mingine pengine ilikuwa inakutana na challenge, sawa sawa. Lakini mimi niangalie kwenye context ama kwenye dhana nzima ya hawa matitle contenders watatu ambao mimi nimemuingiza na Singida Black Stars.
Black Stars. Kwamba Azam hayupo hapo.
Watatu nimezungumzia wanne ya nimemuingiza na Singida Black Stars na kuwa wanne.
Okay.
Azam FC tulikuwa tunampa chapuo. Mimi mmoja wapo nilisema, niliweka kwamba pengine Azam FC angeleta challenge kwa sababu ya nature ya sajili, aina ya kocha ambao walikuwa kuwa naye. Lakini what happened? Azam hii imetoa sare 10 mpaka sasa hivi. Hauwezi kushindana unatoa sare 10.
Kwenye mechi, kwenye alama 30 unaokota alama 10.
Yes, alama 10, manake wewe tunakuligadi kwamba ni sio mshindani, kwa maana hiyo wewe ni dhaifu. Si ndio? Nenda karudi kwa Yanga, kwa Simba. Simba ametoa sare zaidi ya 7.
Yeah.
Sawa sawa. Huwezi kushindana kwenye point hizo ukatoa sare zote 7. Si ndio? Rudi kwa Singida Black Stars ambaye mimi pia nilikuwa nategemea angetoa challenge pia kwa hivi vilabu vikubwa vitatu. Nilikuwa nazungumzia performance yake imekuwa haieleweki. Sawa sawa, eh? Kwenye hiyo tu muktadha hii top 4 ambayo tunaiangalia, maana yake ni kwamba Yanga sio kwamba akitoa ubingwa atakuwa bora, ila washindani wake walikuwa dhaifu. Ndio maana anasema Yanga itatoa ubingwa, lakini tutakuwa tumepata bingwa ambaye ni dhaifu. Ni sawa sawa humu. Sisi kwenye wakati tupo shuleni tulikuwa na mitihani ya kujipima ya kata, shule na nini, si ndio?
Okay.
Kwa mfano mwanafunzi anaweza akawa anaongoza kwenye shule yetu namba 1, lakini tukaenda kwenye kata, sawa sawa, akawa nafasi ya 17. Huyu ambaye anafanyaje? Anaongoza.
Anaongoza shuleni.
Kwa nyie kwamba sio mmekuwa mna bingwa ambaye ni bora, lakini ni bora kwenu nyinyi ambao ni dhaifu.
Okay. Tafsiri yake ni kwamba Simba, Azam, Singida pamoja na timu nyingine 12 ukimweka na Yanga mwenyewe anakuwa 13.
Yeah.
Hazijampelekea Yanga ushindani wa maana, ndio maana unasema kwamba hata ikitokea kitwaa kikombe atakuwa ni bingwa dhaifu. Kwa maana pengine angepata ushindani huenda asingekuwa alipo sasa.
Yes. Yes, na nazidi kusisitiza kutokana na kauli zangu ambazo nimezisema awali, kutokana na zile places za hawa makocha ambao walikuwa na wanazungumza kwamba sio kwamba wamefungwa kwa sababu ya ubora wa Yanga, ila wamefungwa kwa makosa yao. Kwa hiyo kwa nini makosa yale? Ndio udhaifu wenyewe ambao nazungumzia, si ndio? Kwa hiyo narudia pale pale kwamba yes, inawezekana tukapata bingwa, lakini kama akitokea bingwa Yanga, kwangu mimi binafsi, yes, tutakuwa tumepata bingwa Dhaifu.
Na akitokea Simba akatoa kikombe, tunamweka kwenye fungu gani? Atakuwa amepita matarajio yake au atakuwa amebahatisha?
Simba, Yanga, Azam wakiingia kwenye once wanaanza ligi inavyoanza, tarajio la kianza Simba, I mean Yanga, Simba, Azam FC wakianza ligi tarajio lao huwa ni hili moja. Hawa ndo tunaita matitle contender. Tarajio lao ni kwanza kushinda ligi. Sawa sawa. Kuwa na tarajio ni jambo moja, lakini implication kwenye kutimiza hayo matarajio yako ni jambo lingine tofauti. Sawa sawa. Simba alianza ligi, malengo yao yalikuwa yapi? Kwanza tuchukue ubingwa wa ligi, pili tuchukue ubingwa wa FA, tatu tufike hatua ya nusu fainali kwenye kombe la klabu bingwa yes.
Ligi bingwa, ligi ya barani Afrika.
Hayo ndo matarajio ambayo walikuwa nayo. Tarajio la kwanza la kufika hatua nusu fainali limekufa,
Ligi ya mabingwa.
ligi ya mabingwa. Tarajio la pili la kutoa ubingwa bado lipo of course, lakini kwa asilimia haijatimia asilimia, hata naweza nikasema asilimia 49 kwa Yanga wanaweza kawa na asilimia 51, Simba 49 kwenye muktadha huo.
Okay.
Kwa hiyo bado tarajio la pili halijatimia. Tarajio la tatu pia bado lipo mikononi mwa Azam ambao wanacheza kwenye kombe la nini? La fainali kwenye kombe la shirikisho.
Shirikisho la
Kwa hiyo hayo ndo matarajio. Kuwa na matarajio ama kuwa na malengo ni jambo moja, lakini kuyatimiza hayo malengo ni jambo lingine tofauti.
tofauti.
Sawa, si hapo kama nimeeleweka.
Nimekuelewa Mlanjize. Kuelekea sasa msimu mpya pale kwenye vikosi vya Simba na Yanga, tukianza na Simba, nani atoke, nani aingie? Vivyo hivyo pia kwa Yanga, atoke nani, aingie nani?
Kwanza Simba tunasema usajili wao bora wa kwanza ni coach Steven Barker. Kwa nini? Kwa sababu Steven Barker huyu mimi nimeanza kumfuatilia tokea yuko Stellenbosch. Steven Barker anaweza kaa na kina Chasambi, kina nani wale wachezaji kina Duchu, kina nani, lakini ana uwezo wa kuwainua wale wachezaji kuanza kuperform vizuri, si ndio? Kwa hiyo usajili wa kwanza bora kwa Simba, huyo ni mtu wa kwanza wa kuanza kumbakisha, aidha kama maslahi yake, kumboreshea ama kumtengenezea mazingira mazuri ya ufanyaji kazi.
Okay.
Kwa Simba mtu wa kwanza. Lakini eneo la pili la Simba la kuboresha ni eneo la kiungo. Wamekuwa na shida hasa kiungo, wanatakiwa waongeze nguvu kwenye kiungo namba 6 na kiungo namba 8. Ndio sehemu ambayo wanapaswa kuongeza nguvu. Lakini eneo la tatu ni eneo la ushambuliaji.
Okay.
Wanapaswa kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji. Aidha kwa sababu Selemani Mwalimu sio mchezaji wao, ni mchezaji wa mkopo.
Kwa mkopo.
Anytime anaweza akarudi kwenye timu yake.
Kwenye timu yake.
Kwa hiyo watafute striker wa kizawa mzuri, lakini pia striker mgeni pia ambaye ni mzuri, ambaye anaweza kukuhakikishia magoli muda wote wakati wowote. Kwa hiyo hayo maeneo, lakini eneo la nne pia nimeona bado kuna shida, japo Simba huwa haiwezi kuwa exposed kwa kiwango kikubwa, bado sina imani zaidi na golikipa Tanja Kasali.
Tanja Kasali.
Yeah.
Yes, umegusia Tanja Kasali, nitakuja kukupa swali hapo. Twende kwa upande wa Yanga kwanza. Atoke nani aingie nani?
Yanga inahitaji reformation. Timu nzima pale imekuwa na fatiki.
Okay.
Wamecheza kwa kiwango kikubwa kwa muda mrefu. Wameperform, wamekimbia kwa kiwango kikubwa. Kuna siku nilikuwa namsikia mechi analyst mmoja alikuwa anazungumzia namna ambavyo wachezaji huwa wanakimbia uwanjani. Anasema mchezaji mmoja anaweza akakimbia kilomita 10 kwenye dakika 90. Nikashangaa, mchezaji mmoja kwenye dakika 90 anaweza akakimbia kilomita 10. Hebu pata picha Yanga inacheza mechi ngapi? Lakini ukiangalia wachezaji wa Yanga wengi wamekuwa wakijirudia rudia. Kwa nini? Kwa sababu Yanga msimu huu wamefeli kwenye usajili, kuanzia dirisha kubwa mpaka hili dirisha dogo.
Kubwa. Dogo.
Kwa kiwango kidogo tu wamefaulu kwenye dirisha dogo kwa Allan Okello, si ndio?
Okay. Depo.
Kwa kiasi chake. Sasa Mchezaji ambaye amekimbia ama wachezaji ambao wamekimbia kwa muda mrefu kwa timu ya Yanga ni Duke Abuya. Kwanza wa kwanza ni Maxi Mpia Nzengeli, Duke Abuya, Mudathiri Yahaya, Pacome Zouzoua, Dube, si ndio?
Yeah.
Na hawa ndo muhimili wa Yanga. Ukiwakaba hawa ama ukiwanyima space hawa, Yanga tayari umeinyima ushindi. Sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo inahitaji reformation ya kiwango kikubwa. Yaani hapo ilipo Yanga imeshafika kwenye prime. Kilichopo sasa hivi ina drop. Sawa sawa.
Badala ya kwenda juu zaidi.
Ndio maana hata Yanga wenyewe ukiuliza, ukiwaambia Yanga imeshuka, wanakuja na utetezi kwamba Yanga imeshuka dhidi ya nani? Wanasema Yanga imeshuka dhidi ya Yanga.
Ndio.
Huo ni utetezi wa kisiasa. Yaani kushuka ni kushuka, sio kwamba kushuka dhidi ya nani. Kushuka kuna baki pale pale.
Pale pale.
Wewe umeshuka, ni kudrop. Kile ambacho ulikuwa unakitoa ni sawa na energy ambayo unaitoa sasa hivi. Sawa sawa. Kuna reformation kubwa sana ambayo wanahitaji kuifanya Yanga ndani ya timu. Sawa sawa. Unaweza ukaanza hata kwa Djigui Diarra mwenyewe amechoka sasa hivi. Muda mwingi amekuwa anatumika sana, akili sometimes inafanya kazi kwa muda mrefu.
Ametumika sana.
Na nikwambie kitu kingine pia, kama niliona pia juzi kwa posti ya Ally Kamwe. Kwa mfano kama Yanga wakitoa ubingwa pia, ubingwa 80%, asilimia kubwa kachangia Djigui Diarra.
Sahihi kabisa. Kwa namna ambavyo amekuwa akisave timu kwenye matukio muhimu ya sahihi kabisa.
Umeona eh? Kwa namna ambavyo ameibeba timu kwenye mazingira muhimu na mazingira muhimu. Na yeye alisema kwamba kama inaweza ikatokea mwaka huu tukapata MVP Djigui Diarra. Kwangu mimi ni mtu wa mpira, anajua ni namna gani Djigui Diarra amehusika kwenye muktadha muhimu.
Anastahili.
Hata mimi ikitokea Djigui Diarra amekuwa yes, nitampa Djigui Diarra.
Kupiga kura unampigia Diarra. Turudi kwa Tanja Kasali.
Yes.
Umegusia hapo kwamba miongoni mwa maeneo ambayo Simba pia wanapaswa kuongeza nguvu kuelekea msimu mpya hasa kwenye michuano ya kimataifa pamoja na ligi ni eneo la goalkeeper, ambapo sasa hivi anasimama pale Tanja Kasali, lakini tunafahamu kina Hussein Abel pia wapo. Nilikuwa kwenye mechi ya Simba dhidi ya Pamba Jiji KMC Complex, na kuna mtu nilikuwa nateta naye akaniambia kwamba umu kwangu mimi namuona Musa Pinpin Camara ni bora zaidi kuliko Tanja Kasali.
Yeah. Yeah.
Kwako wewe, kwa namna ambavyo ulimtazama Pinpin Camara kwa muda ambao alikuwa akiitumikia Simba na ujio huu wa Tanja Kasali, umegundua maeneo gani ambayo pengine Pinpin Camara angeendelea kuwepo hivi sasa angekuwa ameimarika zaidi na huenda angekuwa yuko juu hata zaidi ya Diarra ambaye ukimzungumza sasa hivi ndio goalkeeper ambaye anafanya vizuri hapa Tanzania?
Yeah, kwanza Pinpin kama ndo mchezaji wa pili kumpa challenge Djigui Diarra kwenye gloves za nani za I mean goalkeeper bora.
Yeah.
Alianza Matampi wa Coastal Union alimpa challenge, lakini akaja Pinpin kama msimu jana amempa challenge.
Matampi wa Coastal Union. Yeah. Pinpin
Lakini pamoja na injury bado unaona kabisa kuna nafasi ya Pinpin Camara ndani ya Simba.
ya Simba.
Unajua kwenye goalkeeping kuna kitu kinaitwa team player. Yaani Pinpin Camara alikuwa tayari amekuwa ameunganika na wachezaji wa Simba. Sawa sawa. Alikuwa na sauti pia ya goalkeeper. Unajua goalkeeper ni mtu wa mwisho. Sawa sawa. Kwa hiyo once tukio linapokukuta, maana yake tayari unaweza ukahatarisha timu yako kupoteza ama unaweza ukaisave timu yako isipoteze. Kwa hiyo Pinpin Camara alikuwa na vitu vingi. Kwanza hapo team player alikuwa anacheza na wenzake tayari kwa sababu washafahamiana kwa muda mrefu, ashauelewa utamaduni wa Simba kwa muda mrefu, ashakuwa na combination na backline pamoja na wachezaji wa Simba takribani wote wa Simba. Hiyo ni advantage ya kwanza inambeba Pinpin Camara. Lakini jambo lingine ambalo Pinpin Camara yuko bora kwenye, tunazungumzia skipper, goalkeeper ambaye anaweza kuanzisha mashambulizi kuanzia chini. Sawa sawa. Ukiangalia kwa Tanja Kasali hayupo comfortable na mpira kwa muda mwingi sana namuona. Yes, anacheza lakini hayuko vile ambavyo anacheza Pinpin Camara ama anacheza Djigui Diarra, si ndio?
Diarra.
Kwa hiyo kwangu mimi ile footwork yake haiko vizuri zaidi ya Pinpin Camara.
Goalkeeper.
Eneo la pili. Lakini eneo la tatu, namna ambavyo Pinpin Camara kuna eneo wanafanana, kuna maeneo wanatofautiana.
Pimpi Camara unajua alikuwa anafungwa magoli ya mbali pia. Lakini ukirudi kwa Tanja Kasali pia ukimchungulia hii mwenyewe mashabiki wa Simba wanamwambia tukicheza na sometimes tunashikilia roho juu, si ndio? Kuna maeneo ambayo pia ukichukulia mfano kwenye ile goli dhidi ya Pamba Jiji na magoli mengi sana Simba wamekuwa aliofungwa akiwa golikipa Tanja Kasali, ni mawasiliano baina ya yeye mwenyewe na safu yake ya nini ya ulinzi. Though pia Pimpin Camara hayo makosa alikuwa nayo, lakini sio sana kama kwa Tanja Kasali. Pengine ni kwa sababu ya ugeni, unaweza nikamtetea hapo, lakini in overall kwangu mimi Pimpin Camara ni bora kuliko Tanja Kasali.
Mimi nikushukuru Godfrey Mlanjize.
Asante sana.
Kufika Manara TV. Nimefarijika leo kufanya mazungumzo na wewe tukiwa tunaelekea ukingoni mwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Nikualike wakati mwingine.
Asante sana, na mimi nimeenjoy kuwepo Manara TV leo.
Yes, huyu ni mchambuzi wa system, unaweza kumuita hivyo. Godfrey Mlanjize ndio lake jina. Tumezungumza naye hapa mengi kuhusiana na mwenendo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo sasa inaelekea ukingoni, takriban mechi mbili kwa timu zote 16 kutamatisha msimu huu 2025 2026. Mimi ni Umu Mdoe, nyuma ya kamera amesimama kijana mdogo Uncle Chuda 99. Ya kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Manara TV. Stay tuned.